Hoji inakuwaje, wengine wakitaka kufahamu 20B na vitu kama hivyo, na miongoni mwa hao ni Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla, katweet sana kuzungumza kuhusiana na hilo. Sasa leo uzuri tunao viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba hapa ndani ya studio zetu, na tungeanza na hilo. Na uzuri ni kwamba tunaye hapa mshauri mwenyewe wa Mohamed Dewji ambaye ndiye mwekezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Crescentius Magori. Tumeshakualika rasmi kwenye studio zetu, na tuanze na hili. Mara baada ya tweets zote zile kuibuka, maneno yakaanza kuwa mengi zaidi mtandaoni. Wewe kama mshauri wa Mohamed Dewji, cha kwanza kabisa ambacho ulifanikiwa kukifanya ama kutoa ushauri kwa Mohamed Dewji ni kitu gani?
Asante Tunu Hassan. Labda kabla sijajibu hilo swali,
Ndio.
nimekuja kwanza hapa, ikumbukwe kwamba mimi nilikuwa mtendaji mkuu wa kwanza wa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo wakati Simba inaanza transition ya transformation, nilikuwa ndio mtendaji mkuu. Kwa hiyo ninaelewa vizuri zaidi haya masuala ambayo nataka niwaeleze umma wa wanasimba waweze kuelewa leo.
Mm.
Hasa ndio nataka kuja kwa nafasi hiyo ya ushauri sawa, lakini pia kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu ambaye maamuzi yote ya bodi, ni mikutano yote ya bodi nilikuwa nahusika kuiandaa na maamuzi yote yale, documentation zote nilikuwa nazifanyia kazi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mimi najua kitu gani kilitokea, na baadaye sasa tuko na Bwana Mlamu hapa. Yeye Bwana Mlamu yeye alikuwa ni mjumbe wa ile kamati ya transformation ambayo pia ilihusika na inaendelea kuhusika sasa hivi katika ukamilishaji wa transformation.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa labda nikijibu swali lako ni kwamba mimi kama mshauri, baada ya ile kutokea, Mohamed akawa amejibu,
Mm. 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 Mm.
nilimwambia, nilimshauri kwamba pengine aachane na kumjibu, lakini klabu lazima tuongee ukweli.
Mm.
Na mimi niliofa mwenyewe kwamba mimi nayajua yote transformation process, na kwa sababu nilikuwa kama mtendaji mkuu ni vizuri pia na klabu ikatoa statement na wengine tukaja tukaeleza ili umma uweze kuelewa na kuondoa vitu ambavyo vinazungumzwa ambavyo si vya kweli, si vya kweli.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo leo natarajia kwa kweli leo yaulizwe maswali yote, yote yanaulizwa, yenye ukakasi yote yaulizwe.
Mm. Yenye ukakasi. Uko hapa kwa ajili hiyo pamoja na Mlamu Nanga.
Ne, tutayajibu na baadaye atakuja pia mtendaji mkuu tutajibu.
Mm.
Hata uteuzi huo wa huyu Babra yote yaulizwe leo, tutawajibu.
Mm. Ndio. Na majibu yote ambayo alikuwa anayatoa Mohamed Dewji kwa maana ya kutweet ni ya kwake yote, kwa sababu kuna yeah.
Hapana, hapana. Ukitaka kuangalia kuna vitu wametengeneza watu vitu vingi sana. Nafikiri walikuwa wanajaribu kuongeza ugomvi kwamba hili liendelee liwe swala kubwa zaidi, lizungumzwe zaidi.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza tweets ambazo zingine sio za Mohamed. Nyingi tu zimetengenezwa sio za Mohamed. Ni watu wametengeneza tu wakajaribu kukopi ile ionekane ni page ya Mohamed, lakini nyingi zote
Mm. Yaani wale wakali wa mitandaoni wamefanya ya kwao.
wanatengeneza tu, wanaibua tu, wanatengeneza.
Sawa.
Kwa hiyo sio zote tweets zilikotoka kwa Mohamed.
Sawa, tumeanza na hili mwanamichezo na ujumbe wako.